Jinsi ya kulea mtoto wako. Jinsi ya kulea mtoto wako kwa njia ya nidhamu. Number one, usione na watoto movie. Kuna movie zile ambazo zina tabia mbaya na watoto wataona zile tabia kwa movie. Kwa hivyo tafadhali epuka kuona movie na watoto wako. Number two, uwe mtu wa kuombea watoto wako. Kila mara mnakaa mkiomba, wataona mfano mzuri kabisa kwa nyumba wanaomba. Sometimes tunaambia watoto ombeni, ama mtuombee kama wazazi. Watoto watajua kwamba kuna umuhimu wa kuomba na watajua kuna umuhimu wa dini. Number 3, msifurugane kwa nyumba kama bibi na bwana. Iwapo mmekosana, tafadhali mambo yenu malizianeni kule bedroom, msifanye ugomvi mbele ya watoto. Hiyo ni njia moja ya kuweza kusababisha janga la watoto kupata kutoelewana zaidi kwa nyumba. Watajua kwamba wazazi hugombana, kwa hivyo hawatakuwa na umoja. Number 4, avoid mapenzi hadharani mbele ya watoto. Wasijue kwamba kuna mambo mingi sana kuhusu mapenzi. Watoto wataanza kuzingatia mambo yenu kama mapenzi, baba na mama wanavyobusiana, wanavyokisiana kwa nyumba. Kwa hivyo avoid sana kubusu mke wako mbele ya watoto, kufanya mambo na mapenzi mapenzi, yani zile mambo za kimapenzi zaidi ndani, avoid sana. Hiyo ni njia moja ya kuelimisha watoto katika njia ya nidhamu. Mwongeleshe mtoto kwa njia ya heshima, usimfokee, mwongeleshe kwa njia ya heshima. Ni njia moja ya kuweza kufanikisha mtoto wako awe na nidhamu. Mwonyeshe uzuri wa elimu, umuhimu wa elimu. Onyesha mtoto wako uzuri wa elimu, azingatie na ajue kwamba elimu ni bora zaidi kuliko mambo mengine tofauti, na elimu ni kiini ama ni chanzo cha maisha. Jambo lingine pia, namba 7, usimwonyeshe mtoto haiwezekani. Mwonyeshe mtoto kila jambo linawezekana katika dunia. Mtoto akikwambia baba, sina kitabu, mwambie kesho nitakuletea kitabu. Mwonyeshe mtoto kila jambo linawezekana, asione baba ni maskini maskini 24 hours. Mwonyeshe kwamba pia inawezekana, leo nitakosa, kesho itakuwa. Lakini kwa ushauri, mwambie leo nimekosa dadi, lakini kesho nitapata. Mtoto asijue weakness ya mzazi. Ya mwisho, chukua muda wako upige story na watoto wako. Chukua muda wako upige story na watoto wako, waelimishe, wapatie zile habari za kitambo, vile mlikuwa mnaishi, ndio manake mkawa hivi, mkawa hivi, maisha ikawa hivi. Hakikisha kwamba rafiki yangu unapeana habari za elimu, habari za kitambo, habari za Biblia. Basi hizo ndio njia za kuelimisha watoto wako na watoto wako watakuwa na nidhamu zaidi. Nashukuru sana, wananiita Ba Mkubwa, endelea kunifollow, endelea kusubscribe ndani ya YouTube Bamkubwa News. Nashukuru kabisa watu wangu, nawapenda sana, au sio?